Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamalo bin Casanova, the great of the all time, again and again. Since mwaka jana tupigania story maeneo ya Nyerere kule huko Mwalimu Nyerere, na yes again ni mwezi ule ule wa nne na bahati naye mwezi wa nne. Habari?
Salama, mambo mzima.
Uko poa? Fresh. Mimi waga nafurahi bwana, nimeanza kuona muda mrefu lakini still uko vile vile, you are natural mzuri. Waga najiuliza kwa nini usiendee product zako na za urembo watu wakawa wanazijua?
Soon ziko njiani. Nataka kuzindua, nishaandaa.
Swali imekuwa mengi juu ya urembo wako. Sema watu wengi wanakuuliza juu ya urembo wako.
Utatoka. Mambo ni mengi, ndo kwanza mwezi wa 4. Mwaka bado wa moto, muda unaruhusu. Royal Tour kwanza, alafu mengine yatafuata.
Royal Tour imekuja na imetuheshimisha. Siku hizi ukienda Marekani kusema Royal Tour tunafahamika kwamba huyu jamani from Tanzania. Kwa kweli Royal Tour nizungumziaje kwanza project nzima ya Royal Tour?
Naweza nikasema ni fursa ya kipekee kwa Tanzania nzima kwa sababu sio wasanii pekee yao ambao watanufaika. Lengo kubwa ilikuwa ni kuuza utalii na utalii una mambo mengi. So ninaamini kwamba Royal Tour ni fursa kwa watu wengi, kwa sekta nyingi za kibiashara ikiwemo wa wasanii. So nitoe tu shukrani zangu kwa mheshimiwa wetu Rais kwa kuweza kufungua milango mbalimbali kupitia Royal Tour.
Soko la filamu linaenda kuwa kubwa kwa sababu tumeona mama akiigiza kwenye ile documentary Royal Tour. Do you believe siku moja rais angefanya kitu kama kile? Ulikuwa unaamini kwenye hiyo kitu?
Mara nyingi kuanzia nimeanza uigizaji naonaga rais akiigwa. Sijawahi kuona rais akifanya. Kwa hiyo mama ame hit. Yeah, kwa sababu amefanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa. Hasa kwa Tanzania, at least Tanzania, yes.
Tunaenda kimataifa tuseme hivyo. Kumekuwa kuna project nyingi sana. Wanatamani siku moja wewe miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kuiwakilisha Royal Tour kule nchi za nje, kuitangaza, kuipromote.
Sana. Imekuwa ni ndoto yangu sana na ninaamini kwamba itaenda kutimia kupitia Royal Tour. Yes, kwa sababu imenifungulia milango.
Kuna mengi sana. Ushakutamani siku moja kuandaa series wewe kama wewe ama documentary yote kwa ajili ya utamaduni wetu nini?
Yes, nimeshatamani sana na bado niko mbioni, bado tamaa yangu haijaisha na sitatulia mpaka itakapotimia. Yeah.
Mimi kuna swali nataka nikuulize. Bado unaamini kwenye izana toka marehemu Kanumba alipofariki na Mo pia zimekufa? Kuna izana watu wanayo kwamba toka Steve bwana afe, Steve Kanumba, basi filamu nazo hazipo kabisa. Soko limeshuka. Hii dhana bado ipo kwa Bongo. Ni bado endelee kuiamini yani kama au kama wanadidimiza nyinyi waigizaji?
Siamini kama amekufa na filamu kwa sababu kuanzia ameondoka miaka ile mpaka sasa hivi ukiangalia vitu vilivyokuwa vinafanyika kipindi kile sio vinavyofanyika sasa hivi. So obviously tunapiga hatua. Kanumba amekufa wakati wa tamthilia. Sasa hivi tuko katika kizazi kipya kabisa. I mean, amekufa wakati wa movies. Sasa hivi tuko katika kizazi kipya kabisa cha tamthilia. So hata Kanumba haexist hapa. Umenielewa? Kanumba ana exist katika sanaa kwa ujumla, ni mtu ambaye tunamheshimu, mchango wake ni mkubwa, hakuna mtu ambaye anaweza kavaa viatu vyake, lakini hajaondoka na tasnia kwa sababu hata zama zimebadilika. Na nikiangalia mimi naweza nikasema kwamba tumepiga hatua kuliko kule tulikotoka na Kanumba, kwa sababu enzi zile ilikuwa wanauza filamu moja moja, sasa hivi ni tamthilia. Katika filamu wanaoigiza ni watu wachache, sasa hivi ni kijiji cha watu. So mambo yamebadilika, lazima tukubali hilo.
Niliposikia ile verse pengine marehemu Kanumba angekuwepo hai, movie zetu sisi tungejidai. Ile pale verse kwako ilikuma kidogo.
Hapana, kwa sababu Kanumba alikuwa na uwezo wa kuitoa Tanzania, alikuwa na uwezo wa kuitoa Tanzania kuipeleka sehemu nyingine, alikuwa na maono makubwa. Yeah? So probably hata mimi ninaamini kwamba labda angekuwepo tungekuwa mbali zaidi. Tungekuwa mbali zaidi. Yeah, kwa sababu alikuwa na uthubutu ambao bado sijauona kwa Watanzania filamu.
Ni dhana gani ambayo nakukera mashabiki bado kuendelea kuwa nao kichwani mwao?
Baada ya kujifunza kwamba kuna wengi ambao hawajui tofauti ya kitu kinachoonekana na kitu cha ukweli, sidhani kama kuna kitu ambacho kinaniudhi tena. Nimekuja kuelewa kwamba sio kila mtu anaelewa kwamba sanaa ni kile kinachoonekana kwenye TV na sio mtu alivyo. And it is okay. Sio lazima tuelewe kila kitu. Yeah.
Ili brand ya msanii iwe kubwa lazima afanye show off, tumuone amenunua gari, amevaa mkufu wa dhahabu, atuoneshe kuhusu bei. Kwa kweli imekuwa tofauti kidogo. Huwa haonyeshi price ya vitu ambavyo ananunua, na hata zile tag kwamba nimenunua kiasi kadhaa cha pesa. Wewe uamini kwamba brand lazima uwe na Show off.
Siamini katika hilo. Siamini katika hilo kwa sababu nafikiri tuna mitazamo tofauti, tuna background tofauti, na thamani ya mtu sio kwa kitu. Yeah? Alafu vitu vingine ni kawaida sana. Leo gari, kuna watu wamezaliwa na magari kuanzia utotoni mpaka leo. Umenielewa? Ukikizoea huwezi ukakiringia sometimes. Yeah.
Siwezi kurudia. Kwako wewe tuliaminisha kwamba watu maarufu mna fake maisha sana, lakini kwako wewe imekuwa tofauti. Hii dhana kwa nyinyi kama wasanii bado inawatafuna ni kwa ujumla ile kwamba tunamwona bwana Irene ana magari, ana manini, ana manini, au sio? Lakini kumbe maisha yake kama sisi tunakula ugali na dagaa na matembele bwana. Hii dhana bado inaendelea kuwatafuna wasanii na inawahukumu kwa namna moja namna nyingine. Mtu anapokuona, mimi nadhani kwamba utakuwa na hela kweli kweli.
Vitu vingi vinavyoendelea sasa hivi inategemea na misingi ya mtu alivyoingia katika sanaa, alianza na kitu gani. Yeah, mimi nilivyoingia katika sanaa kuanzia mara ya kwanza ilikuwa hivi hivi. Sawa, sionyeshi nilichovaa, sionyeshi sijui nyumba. So ni misingi yangu kuanzia nilivyoingia katika sanaa. Na kuna mwingine kuanzia ameingia katika sanaa misingi yake ameingia kwa kuaminishwa kiki ndio inamuuza zaidi. Sio mbaya akiendelea kuamini kile alichokiamini kuanzia mwanzoni, lakini siamini kwamba bila hivyo vitu mtu huwezi ukatoka.
Wewe ni miongoni mwa mtu ambao mahusiano yako mara nyingi unaweka private. Wewe ni maarufu, sababu tatu za kuweka mahusiano yako private.
Sababu napenda kuwa na mstari kati ya kazi yangu na mahusiano au maisha yangu binafsi. Narudia tena, misingi. Kuanzia ninaingia katika tasnia, niliingia nikajiaminisha kwamba ningependa watu wanitambue kwa kazi zangu na sio kwa maisha yangu binafsi. Ningependa kazi zangu ziniuze zaidi na sio mimi nijiuze mimi. Ningependa nitambulike kwa kazi zangu na sio personal life. So hicho ndio kitu ambacho nimekuwa nikikisimamia, na bahati nzuri kazi zimekuwa ni nzuri, hivyo zimeweza kunibeba mpaka sasa hivi. Naamini hata maisha yangu binafsi hayavutii kama kazi zangu.
Nice one. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini unapompenda mtu lazima uelezee hisia kwenye mitandao, kulia, kumuonesha, kubandika kwenye mabango. That is true, ni njia ya kumuonesha mtu kama unampenda.
Inategemeana na mtu. Kila mtu ameumbwa kivyake na huwezi ukamzuia mtu njia yake ya kuexpress kitu chake. Yeah? Mimi naweza nikawa ni mtu ambaye siwezi kukuonyesha na kupenda kwa kukuambia, ila kwa matendo yangu, kwa kukununulia zawadi, kwa kukuweka kwenye sijui nini, hivyo navyosema ndo njia yangu. Na kuna mwingine hakuweki kwenye hiyo, hakununulii zawadi, ila anakuambia kila siku ukiamka, ukilala, akikuangalia. So kila mtu ana different way of expressing how they love somebody.
Still msanii wako namba moja ni yule yule. Wanamuziki.
Mimi kila siku zinabadilika, nimekuwa sasa hivi, kwa hivyo mambo yanabadilika pia.
Diamond tumemwama.
Hawezi kuamika. Yeah, hawezi kuamika kwa sababu as long as anatoa mziki mzuri, my favorite.
Number one. Unaangalia vigezo gani vya kumshabikia msanii mpaka msanii bora kwako wewe? Kwa vigezo.
Sina vigezo. As long as anafanya vizuri, ametoa kazi nzuri, inakubalika. Kuna vitu haviwezi kukwepeka ama kazi haziwezi kukwepeka. Yeah.
Kumekuwa kuna mambo mengi sana siku hizi, ushindani kwenye muziki. Actually wewe ni mwigizaji. Tunafahamu mwanamuziki yote lazima mwigizaji, hawezi kuigiza, hawezi kuonekana kwenye video tu kama ana ile sifa fulani ya uigizaji, eh? Japokuwa uigizaji ni uigizaji. Wewe unatamani kuona siku moja wasanii kama kina Diamond, kina Alikiba wanaingia katika move, kuzipush move ziende international zaidi, zile mbalimbali. Tunaona Ulaya wakiwa wanafanya hivyo, kina Chris Brown, T.I wako kwenye move, kina Justin Bieber.
Narudi tena misingi. Alivyoingia katika tasnia alijengwa katika misingi gani? Je, wale viongozi wake walimjenga katika misingi gani? Kama msanii wa mziki peke yake ama kama msanii wa mziki na filamu pia? Umenielewa? Na malengo yake ni nini? Wenzetu wanafanya hivyo kwa ajili ya kuingiza pesa zaidi. Umenielewa? Je, na yeye akiingia huko ataingiza hela au atauza tu sura? It all depends.
Swali moja la mwisho, kwa busara ambayo unayo na imani chache ambayo nakusikiza utajua unajibu swali vipi. Kumekuwa kuna desturi watu wanakata tamaa kwenye maisha. Mwingine tu anaamka na posti, bora nife, maisha yamenishinda, binti mdogo na kipaji, mwingine mwigizaji kama wewe. Hii imekaaje kwa watu ambao wanakuwa wanakata tamaa kwenye maisha? Still tunaamini kwamba leo tumekuona nao una status, lakini hatujui magumu ambayo ulikuwa umepitia nyuma, ushakata tamaa mara ngapi? Kwa mtu ambaye yuko na platform fulani hivi anafikia tu anakata tamaa tu ya maisha, hebu motivate huyo mtu, muoneshe thamani ya maisha ambayo anayo.
Na motivation mbili katika maisha. Kitu cha kwanza, it's either ufanye au usifanye. Maamuzi ni yako. Maisha ni maamuzi siku zote. Nitakuwa rude wanasema. Maisha ni maamuzi siku zote. Utaamua mwenyewe aidha kufanya ama kukaa. Ukiamua kufanya mambo yataenda. Ukiamua kukaa, Ukiamua kukaa hayataenda. Ukitishia kila siku, kuna watu ambao wanatishia tu familia zao and all that. Hata sio kwamba wamepitia, wana blackmail. Oh, msiponifanyia fanya hivi na hivi, mimi najiua. Ukitaka kufa ni maamuzi uliyochagua. Tutaandika ya rest in peace, but unaweza ukaamua kutoka katika yale maumivu uliyoko, ukapata msaada na maisha yakaendelea. Life is all about choices. Upande wa pili, ili niwe mtu binadamu, ni kwamba let's be kind. Tujifunze kuwa wema kwa watu wengine, kwa sababu katika hii dunia usimuone mtu anacheka, kila mtu ana vita anayopigana nayo kivyake. Haijalishi ni tajiri kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani. Just be kind.
Mimi nakushukuru.
Asante.
Bongo Trendy TV.